Wapendwa ndugu zangu, sasa tuingie katika darasa lenyewe hasa la leo la kujua huyu Masihi Dajjal, huyu mpinga Kristo, huyu Antichrist anapinga nini, ili wewe uweze kujua na mimi ni sehemu ya huyu jamaa kupinga, kwa sababu maneno ya Apostle John anasema sasa yeye yu waja, lakini sasa hizi wapinga Kristo wamesha kuwapo duniani. Yaani inawezekana kabisa wewe ni Mkristo unayeswali, yani unakwenda kabisa unaabudu na kuworship kila siku, unatoa fungu la kumi, unafanya mambo mema mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe ni mpinga Kristo. Yaani inawezekana wewe ni Muislamu kabisa, unaamini kabisa kwamba Isa bin Maryam alikuwepo duniani akazaliwa na mwanamke bikira, yuko hai kimwili na kiroho, atarudi, lakini wewe ni Dajjal, wewe ni mfuasi wa Dajjal. Sasa what should you do? Hauwezi kujua ufanyeje bila kujua kama wewe ni sehemu ya mpinga Kristo au sio mpinga Kristo. Sasa ili ujue kwamba mimi sio mpinga Kristo, jambo la kwanza ni kujua imani ni nini. Imani ni nini? Yaani sisi watu wa Mungu tunaamini nini? Yaani unasema huyu ni muaminio. Watu wa Mungu, watu wa Mungu tunaamini nini? Imani, yani imani, yani ukisikia mimi ni mtu wa imani, imani duniani kwa Waislamu na kwa Wakristo, Waislamu na Wakristo, imani yetu ni moja. Yani imani ya Waislamu na imani ya Wakristo ni imani moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja duniani miaka 610 baada ya Kristo hakuja kuibadilisha hii imani. Imani, mtihani wa dunia hii ni kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Kristo. Hii ndiyo imani, kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, yani Masihi, Isa bin Maryam, Isa bin Maryam, Isa bin Maryam, Isa bin Maryam ndiye Masihi, ndiye Masihi. This is the faith. Yani imani ya watu wanaomfuata Ibrahimu, wanaosema Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Imani yenyewe toka awepo duniani binadamu anayeitwa Yesu, binadamu anayeitwa Isa bin Maryam, ambaye alizaliwa na mwanamke anaitwa Bikira Maria. Uwe Muislamu uwe Mkristo, imani yetu sisi ni kuamini kwamba huyu mwanadamu ambaye anaitwa Yesu kwa mujibu wa Biblia hii ya Kiswahili, Jesus kwa mujibu wa Biblia ya Kiingereza, Isa bin Maryam kwa mujibu wa Qur'ani. Imani ni kuamini kwamba yeye ndiye Kristo, yeye ndiye Masihi. Hii ndiyo imani. Kwa hiyo Waislamu wote duniani wanaamini kwamba Isa bin Maryam ni Masihi, na Wakristo wote tunaamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini je, imani yetu tulionayo ni imani sahihi? Unaweza ukawa unaamini hivyo, lakini wewe ni mpinga Kristo, wewe ni Dajjal. Sasa nisikilize vizuri, kwa nini nasema hivi? Hata yeye mwenyewe Yesu kwanza aliwaambia wanafunzi wake wasiseme kwamba ndiye Kristo, lakini kwa kusema yeye ndiye Kristo aliuawa. Yaani sababu ya Yesu kuuawa, Waislamu wengine wanaamini hakufa na kufufuka, vyovyote vile. Ile Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sura ya 3 aya 55, wamakaru, walifanya mipango ya kumuua, wamakara Allah, na Mwenyezi Mungu akafanya mipango, wallahu khairul makirina, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupanga. Sasa huyu mwanadamu ukisema yeye ndiye Kristo, yeye mwenyewe aliuawa kwa kuambia watu kwamba yeye ndiye Kristo. Wanafunzi wake wakina Yohana, wakina St. Paul, yeye alitundikwa msalabani, kichwa juu, Miguu chini. Kwa mujibu wa wanahistoria wanasema Petro naye ambaye juu ya kanisa hili juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, naye alisulubiwa kichwa chini miguu juu, kwa kusema tu Yesu ndiye Kristo, Isa ndiye Masihi. Wanafunzi wake wamepata tabu duniani. Tutakuja kusoma maandiko, anasema duniani mnayo dhiki nyinyi mtakaosema Yesu ndiye Kristo. Yaani wewe ukiamini Isa bin Maryam ndiye Masihi, duniani unayo dhiki. Tutakuja kusoma maandiko haya. Sasa tutajiuliza, kama hii ndio imani, mbona waliotangulia imani hii walipata matatizo? Tunaona ndani ya Qur'an kuna vijana wanaitwa Ashabu Kafi, tuna kisa cha Ashabu Ukhdud. Waliteswa mno miaka 600 kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuja miaka 325 sasa katika Nicaea Conference, hali ilikuwa imeshakuwa mbaya. Kulikuwa na nini? Tutakuja kueleza vizuri, lakini ninachotaka kueleza kwa wakati huu ni kwamba kusema Yesu ndiye Kristo, kusema Isa bin Maryam ndiye Masihi, hii ndiyo imani. Ina gharama kubwa sana. Sasa sisi leo ninaposema wewe inawezekana ni mpinga Kristo, huijui hii gharama. Yaani wewe hapo ulipo haujapata gharama yoyote ya kusema Yesu ndiye Kristo. Unaenda kanisani, unaenda msikitini, hujajua gharama yake kwa sababu wewe umo ndani ya huu mfumo wa mpinga Kristo. Sasa leo utafungua macho mpendo, Yaani ndugu yangu utaelewa. Na hapa ndipo utaamua kwamba mimi niko tayari kumfuata mpinga Kristo au sipo tayari, baada ya mafundisho haya. Tuanze na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 5. Darasa hili nitalipeleka taratibu sana, kwa sababu usiponielewa basi hakuna rehema nyingine ya Mungu katika dunia hii zaidi ya hii Spirit of Elijah, zaidi ya Nabii Ilyas. Yaani hakuna rehema nyingine. Baada ya hapo usipoelewa haya mafundisho, unajiandaa kuingia motoni milele na milele. Mungu atusaidie sana, unielewe taratibu. Napenda sana watu ambao mnanifuatilia kwa muda mrefu. Wapo watu wananifuatilia kwa muda mrefu sana. Mungu awabariki sana. Twende taratibu tujifunze. Yohana anasema, Mtume Yohana, Apostle John, Apostle of Love, yani ukitaka mambo ya mapenzi ni huyu hapa. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kila aaminie kwamba Yesu ndiye Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Aliyezaa ni Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi. Amezaa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa kuamini ni kupi? Kuamini ni kuamini kwamba huyu Yesu ndiye Kristo. Ukishaamini kwamba Yesu ndiye Kristo, manake wewe umezaliwa na Mungu. Yaani kwa Waislamu wanaweza wakapata shida kidogo. Naposema umezaliwa na Mungu, maana yake nini? Umefanyika kuwa roho. Umefanyika kuwa roho wa Mungu. Yaani mwana wa Mungu, manake wewe ni spirit of God. Haimaanishi kwamba Mungu ana wanawake hapa anazaa nao, au Mungu alizaa pamoja na Bikira Maria. Hayo yalikuwa ni mambo ya kipagani yaliyoanzishwa na Roman Catholic. Ndiyo ambayo Roman Catholic ya mwanzo kabisa ile ya karne ya 4 na ya 5 mpaka Uislamu unakuja. Yaani watu waliaminishwa kwamba Mungu alimuingilia Bikira Maria ndiye akapatikana Yesu. Kama vile Nimrod alivyomuingilia Semiramis akapatikana Tamuzi. Ndicho kitu ambacho ukikutana Qur'ani ina provoke, inalalamika, inakataa hicho kitu. Inakataa ile concept ya Nimrod kumuingilia Semiramis akamzaa Tamuzi wakati Nimrod ameshakufa, hayupo duniani. Concept hiyo ndio iliyoingizwa katika Roman Catholic mwaka, jamani, hiyo nazungumzia karne ya 4, sio Roman Catholic ya saizi. Kidogo mambo mengine yamebadilika badilika kidogo. Miaka hiyo wakati Qur'ani inashuka ndivyo ilivyokuwa concept ya Wakristo wanaofuata imani ya Roman Catholic miaka hiyo, kwamba Mungu alimuingilia Bikira Maria. Walikuwa wanaamini hivyo, kama Nimrod alivyomfanya ilivyotokea kwa Semiramis na Tamuzi. Ndipo Utatu Mtakatifu ulipotengenezwa hapa. Hayo nilishaeleza sana siku za nyuma huko kwa watu wanaonifuatilia.
Lakini tunaposema kwamba Yesu ndiye Kristo, umezaliwa na Mungu, manake wewe umefanyika kuwa spirit of God. When you are spirit of God, wewe unaenda kufanyika kuwa neno. Unafanyika kuwa neno. Kwa Kiislamu unafanyika kuwa kalimatu min Allah. Nitakuja kusoma katika Uislamu. Unafanyika kuwa neno. Baada ya kufanyika katika kuwa neno, unapokea nguvu inaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. So katika hii dunia nothing will stop you ukishakuwa na hivi vitu vitatu. Ukishakuwa roho, kisha ukawa neno, kisha ukapokea kipawa kinaitwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukapokea Roho Mtakatifu is a power. Is a power. Sasa ulimi wako unakuwa unakuwa wewe ni mtawala. Nitakuja kueleza vizuri. Lakini ukiamini kwamba Yesu ndiye Kristo, umezaliwa na Mungu. Ndio maana Wakristo tunasema sisi wana wa Mungu. Manake I am a spirit. Sasa kwa Waislamu kusema maneno haya kidogo unahitaji lecture. Mambo ya roho, Waislamu ni watu wa mwilini kama walivyokuwa Wayahudi. Ndio maana nyakati za mwisho tunafundishwa habari za wayasalunaka ani ruhu, wanakuuliza we Nabii Muhammad. Wayahudi walimuuliza Nabii Muhammad kwa sababu hii concept waliikataa. Wayahudi wale Wafarisayo waliomuua Yesu, haya maneno waliyakataa. Vipi mtu unakuwa roho? Ndio Waislamu wa sasa hizi ukiwaambia Isa bin Maryam ni roho wa Mungu, kwa hiyo ni mwana wa Mungu, yani wao ni vita, lam yalid wala lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, anakimbilia hapo. They don't understand. Sasa inahitajika neema kabisa Muislamu kukaa hapa hata mimi mwenyewe ilichukua gharama kubwa sana kuelewa haya maneno haya. Mimi Ustazi Hamza, we acha bwana, mtu wa tauhidi hakuna kama mimi. Waulize tu Waislamu wananielewa vizuri. Kuyaelewa haya maneno ilikuwa ni neema ya Mungu. Sasa Waislamu wenzangu, myaelewe haya maneno. Kwa sababu gani? Akhiru zamani, bila kuyaelewa haya maneno lazima utakuwa dajali tu, lazima wewe unaingia motoni, lazima, kama usipoelewa haya maneno. Nitakuja kueleza vizuri kwenye Qur'an. Lakini hii ndiyo imani. Kuamini. Mstari wa 5 unasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo sasa, ili tuweze kuushinda ulimwengu, watu wana mapepo, watu wana mateso, watu wanauawa duniani kote, hali ni ngumu, ulimwengu umetushinda. Kwa hivyo ukiamini kwamba Yesu ndiye Kristo, umeushinda ulimwengu, umeushinda ulimwengu, umeushinda ulimwengu. Maanake umeamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni spirit of God, ni of God, ni word of God. Nini maana ya kuushinda ulimwengu? Maanake Wakristo leo, wewe hapo ulipo, ulimwengu umeushinda. Wewe Mkristo, ulimwengu umeushinda. Umeushinda ulimwengu. Sasa Wakristo, mimi nataka niwahoji hapa. Kila siku mnahangaika kwenye makanisa. Wewe umeushinda ulimwengu? Wewe Mkristo umeushinda ulimwengu kwa kuamini kwamba Isa ni Masihi au Yesu ndiye Kristo. Yesu aliushinda kwa sababu alifufuka. Alifufuka, aliushinda ulimwengu. Akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Ina maana alienda kuzimu akazichukua zile nguvu zote za shetani kule kuzimu, kule katika kifo alichukua ile nguvu yote ya shetani, alafu akafufuka. Yeye aliushinda ulimwengu. Lakini akaondoka akatuachia sisi kazi. Kila aaminie hivi ameushinda ulimwengu. Ndio maana akasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Sasa yeye aliondoka ametuachia kazi ya kuushinda ulimwengu. Wewe umeushinda ulimwengu? Umeushinda ulimwengu? Hapa ndipo patamu wapendwa.